Na ningeomba walimu, kwa sababu mko hapa, tubadilike. Mfumo una change sasa hivi. Tusiendelee kuwafundisha kuwakaririsha tu watoto, tuwafundishe namna bora ya kwenda kujitegemea baada ya kukoswa ajira, kwa sababu tumeona walimu wengi wanawafundisha watoto kwa namba tu, anafundisha namba. Akitoka sekondari, Mheshimiwa Profesa Kishimba, wewe umekuwa mkali sana bungeni. Akitoka tu sekondari, hajui hata biashara, hajui hata kufanya kazi, hajui hata kwenda shambani, hajui hata kushona tu nguo imechanika, anataka aende kwa fundi cherehani, hajui kila kitu. Lakini ukienda kwenye karatasi zake A A A A zote, lakini ukimpeleka upande wa pili hakuna kitu. Mimi ni waombe walimu, tuwe wabunifu, tuwe wabunifu. Tusisubiri kuwakaririsha kwa namba, tuwafundishe na namna bora. Anapomaliza form 4, anapomaliza form 5, anapomaliza form 5 na 6, chuo kikuu, mtoto aende kuanza kukuta anafanya biashara wakati anasubiri ajira. Tukifanya hivyo, na imani ndugu zangu, wazazi wenzangu, walimu, na nyinyi mtaandika historia kwenye maisha yenu. Leo hii angalia aliyemsomesha Profesa Kishimba aliyeishia la saba, si mwalimu anajivunia. Leo ni mfanyabiashara mzuri. Kwa hiyo ni mimi niwaombe wananchi, wazazi wenzangu, kwamba twendeni watoto wetu wanapotoka shuleni pia tuwe wa mabalozi wa kuwafundisha watoto wetu. Nikwambie tu Mheshimiwa Profesa na mkuu wa wilaya, wazazi wenzangu, tumekuwa wakirudi watoto shuleni, mzazi hayupo, yuko kwenye kahawa baba, mama yuko kwenye vikundi, mtoto anabaki peke yake nyumbani. Akirudi mama kwenye kikundi, yuko kwenye WhatsApp na kwenye Instagram. Mzee naye akirudi naye anaingia kwenye WhatsApp, kwenye magrupu kuchati. Mtoto anahangaika peke yake, hajaulizwa yuko wapi, umefanyaje shuleni, hakuna. Tunabadilika maadili na jiografia na ya nchi yetu na dunia inakoenda, inaenda kutupotezea maadili ya watoto wetu. Ndugu zangu wazazi, hatuwazuii kuingia kwenye Instagram, hatuzuii kuingia kwenye WhatsApp, hatuwazuii kuingia kwenye Facebook, hatuwazuii kwenda kwenye kahawa, lakini tutenge muda wa kukaa na watoto wetu wanapotoka shuleni. Tuzungumze nao, tuwashauri, tuwafundishe. Ndugu yangu, baada ya kusoma kuna kufeli, baada ya kusoma kuna ukoso ajira. Nini unakuja kufanya nyumbani? Wewe hapa ni mjasiriamali, hata kumchukua tu mtoto kumpeleka kwenye biashara yako, angango akuta anajifunza, hakuna. Matokeo yake mtoto anatazamia kahawa, kwamba baba si kila siku mchana kwenye kahawa, asubuhi kwenye kahawa, na mtoto anajifunza kwenye nini? Kwenye kahawa.